Leo hii nimefanya ziara ya kutembelea hii shule ya msingi Masike. Kwa kweli kama mlivyojionea, hali ni mbaya, hali ni mbaya sana, madarasa yamechakaa, lakini wananchi wamejitahidi kwa nguvu zao, wamejenga boma tayari, na tayari hilo darasa limetengewa fedha shilingi milioni 12,500,000. Muda wote watapata hizo fedha kwa ajili ya umaliziaji. Na wananchi pia wameshajitahidi pale, wameweka mawe kwa ajili ya kujenga madarasa mawili na ofisi. Kwa hiyo tutafanya jitihada pia tuwaunge mkono, tuwashike mkono pale wanapopungukiwa. Lakini pia niwaombe wananchi kwa kutumia nafasi, hata wananchi walioko mbali, wale ambao wamesoma kwenye hii shule, watusapoti, watusaidie kuendeleza hizi jitihada za wananchi zisiishie hapa. Hali ni mbaya, shule imechakaa vibaya, lakini sasa tuungane kwa pamoja ili tupate kuendeleza hii shule na ibadilishwe, mazingira yaonekane kuwa ni mazuri. Hali si nzuri. Nadhani ndugu zangu mnaonisikiliza, hata ambao mko nje ya RORYA, mliopitia Masike. Masike ni kijiji chenye jina kubwa, kina wasomi wengi, lakini naamini kwamba tukiungana kwa pamoja hii shule tutaikarabati na matokeo yake ni kwamba tutakuwa na shule nzuri na bora. Lakini pia nitumie nafasi hii kuiomba serikali yangu ambayo ni tiifu. Hii shule ina upungufu mkubwa sana wa walimu kutokana na mazingira yake. Walimu hawana nyumba, hali ya hapa sio nzuri, mazingira sio mazuri. Kwa hiyo hata mwalimu anayepangiwa kuja hapa hapendi kuja hapa kwa sababu ya uchakavu wa majengo. Nadhani sasa niombe serikali pia watusaidie, watuletee walimu, pia kutusaidia katika ujenzi wa nyumba za walimu pia. Hali si nzuri.
Naitwa Faraja Alex, ni mwalimu katika shule ya msingi Masike, ni mwalimu mkuu msaidizi. Naomba nichukue fursa hii kushukuru ujio wa diwani kwa sababu shule yetu ya Masike ina changamoto nyingi. Moja changamoto tulionazo kwa sasa hivi ni uhaba wa madawati, alafu vile vile na vyumba vya madarasa. Tuna wanafunzi wengi kwa sasa chekechea mpaka darasa la saba, lakini vyumba tulivyonavyo mpaka sasa hivi havikidhi idadi hiyo. Tuna darasa la tatu, darasa la nne na chekechea wanasomea nje kutokana na ubovu wa miundombinu ya madarasa. Kwenye ziara hii na uongozi wa kijiji tunapenda tena kuwashukuru kwa jitihada zao, wamefanikisha kujenga jengo hili ambalo liko pale. Kwa naomba ni shukuru diwani pia na ziara yake kutazama shida hili na kulifanyia kazi. Asante.
Mimi kwa majina naitwa Joseph Abuko Bothondi, mwenyekiti wa kitongoji cha Masike. Kwanza napenda kushukuru msafara huu wa Mheshimiwa Diwani kata ya Kigunga kututembelea katika shule yetu hii ya Masike. Mengi nafikiria wamekwisha kusema waliotangulia, mwalimu pamoja na mtendaji wa kijiji na baadhi ya wananchi. Sisi kama wasimamizi wa wananchi tumejitahidi kadri ya uwezo wetu. Kama walivyokwisha kutangulia, tumejenga jengo moja hapo imeshakamilika. Kwa hiyo tunaomba tu nguvu ya serikali itusaidie, manake wananchi nao wamejititimua kadri ya uwezo wao. Na kufatana na changamoto ambayo tunayo ya madarasa, tulikaa na wananchi wakasema tusisubiri sana mkono wa serikali, tuanze kwanza, serikali na ije itusapoti. Tumejitahidi hapo, tumekusanya mawe kwa nguvu ya wananchi na tuna matarajio ya kujenga madarasa mawili pamoja na ofisi. Kwa hiyo hiyo ni nguvu ya wananchi iliyofikia hapo. Kwa hiyo tunaomba tu msaada wa serikali, iwapo tutaomba msaada watusaidie. Upungufu wa walimu mlivyosikia kwa wanafunzi ni zaidi ya 490 na kwa walimu 6. Kwa kweli ni changamoto kubwa sana. Tunaomba kama serikali wanaweza wakatusaidia na walimu pia.
Kwa majina naitwa Lameck Nyang'oro Sendo. Mimi ni afisa mtendaji wa kijiji cha Masike. Kwa kweli, awali ya yote niweze kushukuru Mheshimiwa diwani kwa ujio wake, ili na yeye aweze kutusaidia pale ambapo labda tutakuwa tumesahau, kwa kuwa yeye ni muhimili mkubwa wa kata hii, anaweza akawasilisha hata hoja zetu pale panapohusika, nikimaanisha halmashauri. Ni kweli tuna changamoto nyingi sana katika shule yetu hii, ambayo yote hayo yanategemea tu nguvu za wananchi. Mpaka sasa leo hii tunapoongea, tukiangalia hapo pembeni tunakuta kwamba nguvu za wananchi tumejenga boma ambalo limeshakamilika Tayari inasubiria. Tulikuwa tunaomba serikali iweze kutusaidia ili tuweze kupaua jengo hilo. Kwa kweli tukiangalia na hata hapa kuna changamoto kubwa ya madarasa mawili ambayo sasa hivi wanafunzi hawawezi wakayatumia kwa sababu uchakavu. Hii imepelekea shule kuwa na mapungufu makubwa na mengi ya madarasa inayopelekea hata wanafunzi wengine kusoma nje. Lakini jitihada serikali kama serikali ya kijiji imeshajipanga na mpaka sasa hivi tayari tumesha somba mawe kuanzisha madarasa mawili pamoja na ofisi. Mawe yanaonekana pale tayari. Kwa hiyo sisi tunachoomba serikali iweze kutukumbuka pale ambapo tukiomba waweze kutusaidia ili tuweze kukamilisha shule yetu iweze kuwa katika ubora. Shule hii kwa kweli kuna mapungufu mengine hususan nyumba za walimu. Hii imetokana na mvua zilizonyesha na upepo mkali ukaezua nyumba mbili za walimu, ambao tena yote hayo yako ndani ya shughuli za serikali ya kijiji. Kwa hiyo unakuta kwamba kidogo kijiji tunalemewa